Na uondosha mpira Chilo Mkama mbele kule. Beno Ngassa, Beno katika nafasi, Beno! Ulipelekwa mpira ukadhibitiwa kwanza wa kwanza. Bakari Mwamnyeto clearance yake haikufua dafu. Beno Ngassa peleka msumari wa moto. Tazama hiyo clearance ilikuwa naondosha mpira lakini ikashindikana. Who is this guy? Beno Ngassa anaandika bao super kabisa, bao zuri la mapema kabisa. Jina la Ngassa ni kubwa kabisa katika kandanda ya Tanzania. Gift Fred amepeleka ndani kule, Stefan Aziz Ki amekataliwa, yupo chini ya ulinzi wa Chilo Mkama, lakini ndio madhambi yamefanyika ya kuhakikisha awaathiriki. Stefan ameshafanya balaa lake katika uwanja wako wa nyumbani. Bonge moja la bao, mpira wa kutengwa alipeleka kavusha katika ukuta, mpira ukajaa ndani ya net, ndani ya Azam Complex. Stefan Kiazizi, mwamba kabisa, mwamba wa misimu yote, ameandika bao lake la 19 katika kampeni ya msimu huu. Salamu zikufikie Nyankumbu. Gift Fred utenga mpira mrefu mbele kule katika eneo hatari, Kennedy Musonda kaka mali katika nafasi. Stefan! 20 is not easy. Misumali miwili kwa KIA, misumali miwili kwa Young Africans. Stefan Kiaziz, what a class! Ni daraja la namna gani hili? Kwa mara ya pili anaandika tena msumali ndani ya Azam Complex. Anatuma salamu kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto, yeye ameshafikisha bao lake la 20. Kivumbi ndani ya Azam Complex. Yanga 2 Tanzania Prisons 1. Mashabiki hao wengine hawajavaa jezi, hawajulikani wako upande gani. Pacome Zouzoua akapitisha mali katika nafasi ile, Stefan anakataliwa. Hey, hatari! Ni bao la tatu anaandika Young Africans. Ameandika bao la tatu kwa Yanga, lakini ikashindikana kwake yeye. Rebound, mpira wa pili ule ambao alifanya makosa nyota wa Prisons, wakajikuta wanamwachia zawadi Kennedy Musonda. Haya, Clement Mzize, Mzize Clement katika nafasi, Stefan! Msumari wa nne kwa Young Africans. Kazi kubwa imefanywa na Clement Mzize, amekutana nao akaujaza na guu lake la kushoto, mpira umejaa ndani ya kamba. Prison ni wake na anatamba nao. What a goal, what a mission, mission accomplished. Hat-trick ambayo alitafuta muda mrefu ameipata katika mchezo huu. Stefan Aziz Ki, mwamba kabisa.